Yes, ebana, mambo vipi? Habari ya kwako mtazamaji wa JAhctiveTV na mwanafamilia katika channel yetu. Karibu tena katika wakati mwingine, ikiwa ni siku kubwa kwa wananchi, unaweza kusema ni siku kuu baada ya vifungo vilivyokuwa vimemfunga Prince Dube kuweza kufunguka rasmi hii leo na kuweza kuisaidia timu yake kupata ushindi mnono kweli kweli wa magoli 3-2 dhidi ya Mashujaa katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Prince Dube ambaye ameweza kufunga hat-trick akiwa pia ni mchezaji pekee ambaye amefunga hat-trick ya kwanza katika msimu huu mpya wa ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara, basi anaweza kuwa mchezaji bora wa mchezo wa hii leo akiondoka na mpira wake sambamba na tuzo kibindoni mara baada ya kuweza kufanya vyema katika mchezo baina ya Yanga dhidi ya KMC. Magoli ya Prince Dube yakifungwa kunako dakika ya 7 ya mchezo, dakika ya 21 na dakika ya 53, yakisababisha Young Africans kupata alama tatu muhimu na za kwanza katika dimba la KMC Complex walipohamia hapo mara baada ya kuhama katika dimba la Chamazi Mbande jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya kufunga hat-trick na kuweza kupata mabao matatu kwenye ligi msimu huu, Prince Dube ameweza kufunguka mengi kweli kweli ambayo tusiyoyajua, na hapa ameweza kueleza mengi kweli kweli, ambapo kama JAhctiveTV tunayo taarifa ya kwake Prince Dube na tunatamani tushare na wewe hapa kile ambacho amekizungumza ama ametoa yale ya moyoni ambayo alikuwa akimsibu na ni kwa nini amekuwa na performance nzuri ya michezo miwili iliyopita. Utakumbuka mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe pale DR Congo akiweza kutakata na kuisawazishia Young Africans wakati akiwa ametanguliwa dhidi ya TP Mazembe, Prince Dube akifunga bao dakika ya 94 na filimbi ya mwamuzi ikalia kuashiria kwamba mchezo umemalizika na Young Africans wakapata sare ugenini ya bao 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Hii leo amekuja kuibeba Young Africans kwa kufunga hat-trick magoli matatu mwenyewe katika mchezo huu na kuisababisha Young Africans weze kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Mashujaa. Nini siri ya mafanikio ya Prince Dube ambaye alikuwa na ukame wa kufunga kwa kipindi kirefu? Amezungumza hapa. Tuliona siku kadhaa kulikuwa kuna picha zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Prince Dube akifanyiwa maombi, lakini yote haya Prince mwenyewe anaweza kufunguka, na kuna ujumbe ambao ameuandika hapa kwa wananchi, ujumbe ambao kidogo unasikitisha ama unaliza, lakini kidogo pia unaweza kukutia nguvu kwa namna moja ama nyingine, kwa wewe ambaye unahisi kwamba umekata tamaa, wewe ambaye unahisi kwamba huwezi kuendelea tena, wewe ambaye unahisi hapo ulipofika ndio mwisho. Prince Dube kuna ujumbe ambao anautoa ambao utainua tena matumaini yako kwa wewe ambaye unaendelea kupigania ndoto zako na mwisho wa siku utafikia hatima yako. Katika ujumbe ambao ameuandika Prince Dube kwenda kwa mashabiki na wadau wa Young Africans baada ya kupiga hat-trick hii leo, lakini kupata tuzo ya mchezaji bora na kupata mpira baada ya kufunga magoli matatu ama hat-trick katika mchezo wa leo, ameandika ujumbe muhimu kabisa kwa wanayanga. Katika ujumbe ambao tunausoma hapa wa Prince Dube, ameanza kwa kuandika special thanks kwa watu muhimu katika maisha yangu ya soka hapa Yanga. 1. Namshukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa kuendelea kuwa mkuu sana kwangu, kwa vile anaendelea kusimama na mimi katika nyakati zote ambazo watu walinikatia tamaa, waliniacha peke yangu, waliniona sifai, kunidhihaki na kunitukana. Yupo mmoja pekee ambaye aliendelea kunipa tumaini, naye ni Mungu wangu wa mbinguni. Nilikuwa mtu niliyekata tamaa ya maisha punde tu baada ya kujiunga na Yanga na kuona mambo yangu hayaendi, lakini Mungu Baba wa mbinguni alinishika kwa mkono wake na kuniambia nisiogope, kwa maana yeye yu pamoja nami. Na ndivyo ilivyokuwa. Sikuogopa wala sikuvunjika moyo licha ya shutuma zilizoendelea juu yangu, lakini nilimwamini Mungu na hakika akadhihirisha ukuu wake kwangu, na ndipo akaniinulia watu wa kunisaidia kiimani. 2. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniinulia mtumishi wake Apostle Mtalemwa Bushiri, ambaye amefanyika baraka sana kwangu, na hakika nimeona matendo makuu ya Mungu. Siku ya kwanza kufika kwa mtumishi wa Mungu huyu aliniambia, amini Mungu aliyekuleta hapa ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyelala.
Ni Mungu anayejibu kwa wakati na ni Mungu mkuu sana. Na sasa utaenda kuyaona matendo yake makuu kwako. Namshukuru sana Apostle Bushiri. Alinifanyia maombi na hatimaye nilianza kuona nuru katika mchezo wangu wa kwanza kufanya vizuri nikitokea bench dhidi ya TP Mazembe kule Kongo, na hatimaye leo nimeona mwanga na mwendelezo mzuri kwenye mchezo wangu wa pili dhidi ya Mashujaa. Namshukuru sana Apostle Bushiri kwa maombi yake. Hatimaye nimeweza kumaliza dakika 90 kwenye mchezo, jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwangu kutokana na hali niliyokuwa napitia ya mwanzo ya kuishiwa nguvu na maumivu makali ya kichwa. Lakini leo kwa mara ya kwanza nimeweza kucheza dakika 90 na mpaka sasa sisikii maumivu yoyote. Hakika nakiri ya kuwa maombi yamefanya kazi kubwa kwangu na kazi ya Mungu ni njema sana. Nilikuwa napata maumivu makali sana ya kichwa, naishiwa nguvu niwapo uwanjani, napata kizunguzungu na kulegea, hali iliyokuwa ikinipelekea kuanguka mara kwa mara. Sikuwahi kuwa na tatizo hili la kiafya tangu nianze mpira. Sijawahi kukutana na hali hii tangu nije Tanzania. Hali hii nimeipata ghafla tangu nijiunge na Yanga. Nilipambana sana na matibabu lakini sikupata mafanikio kwa sababu sikuonekana nina tatizo lolote la kiafya. Ila mtumishi wa Mungu ameweza kunisaidia na kwa imani nimerejea kwenye hali yangu ya kawaida. Tatu. Kwa kipekee sana nimshukuru msemaji wetu Ali Kamwe, ameandika kwa herufi kubwa. Amekuwa nguzo imara sana kwangu katika kipindi chote ambacho nimekuwa nikipitia wakati mgumu. Simu za Ali Kamwe na meseji zake hazijapungua kwangu. Amekuwa akinitafuta mara kwa mara kunitia moyo na kuendelea kuaminisha kuwa naweza kufanya vizuri zaidi. Amekuwa mtu wa karibu sana kwangu. Amesimama na mimi katika kila nyakati. Pale nilipohisi kukata tamaa, alinishika kwa mkono wake na kuniambia nipambane, akiniaminisha kuwa ipo siku Mungu ataonekana kwangu, na hatimaye imekuwa hivyo. Na kushukuru sana Ali Kamwe. Mwisho ni washukuru wachezaji wenzangu. Walielewa hali ninayopitia. Walielewa pressure niliyokuwa nayo. Walielewa mawazo niliyokuwa nayo. Kama mchezaji na kama mshambuliaji, ukishindwa kuifungia bao timu yako, unakuwa na nyakati ngumu sana. Na washukuru wachezaji wenzangu kwa kunielewa na kunipambania nikaweza kupata nafasi ya kufunga na kuamsha ari yangu ya upambanaji tena. Naamini nitaendelea kushirikiana vizuri na wachezaji wenzangu na nikipata nafasi nitazitumia ipasavyo. Mwisho kabisa ni washukuru mashabiki mnaoendelea kunipa moyo na kunikosoa. Yote ni kunijenga. Asanteni. Mimi ni mwananchi, mimi ni Yanga. Akimaliza kuandika hivyo Prince Dube na makopa ya kijani na njano, kumaanisha kweli yeye ni mwananchi kindakindaki. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Prince Mpumelelo Dube baada ya kuweza kupata ushindi na kuweza kuifungia Young Africans magoli matatu hii leo akipiga hat-trick, na hatimaye amekuwa ni mchezaji wa kwanza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu kufunga hat-trick ama kufunga mabao matatu katika mchezo mmoja, jambo ambalo limempelekea hii leo yeye kuondoka na mpira na tuzo ya mchezaji bora katika mchezo ambao ameucheza hii leo, akionekana akiwa na performance nzuri kweli kweli. Ile hali ya kuanguka na kupoteza nafasi za wazi kwa Prince Dube hii leo haijashuhudiwa, na yakikiri maombi ya Apostle Bushiri ndio ambaye amepelekea hii leo yeye kuweza kutakata na kufanya vizuri zaidi kama ambavyo alifanya kule Kongo dhidi ya TP Mazembe. Mwanzo ule umeendelea kuwa mwanzo mzuri kwake na kiendelea kuonesha vile ambavyo watu wameendelea kusimama naye, akimtaja pia Ali Kamwe kwamba ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakisimama naye bega kwa bega katika nyakati zote ambazo amekuwa akipitia. Ameona vile ambavyo Ali Kamwe ameendelea kumpa moyo kila mara akimwambia amka, pambana mwanangu, endelea kupambana, bado watu wanakuhitaji, bado wananchi wana matumaini na wewe, bado timu inakuhitaji, bado wachezaji wenzako wanakuhitaji. Kwa hiyo bado unahitajika kupambana na sio kukata tamaa ama kurudi nyuma kama ambavyo alikuwa akifikiria Prince Dube. Kwa hiki ambacho amekizungumza mwenyewe Prince Dube akitoa special thanks ama shukrani za kipekee Kwa watu muhimu katika maisha yake akiwa Young Africans. Umetazama vipi? Shukrani ya kwanza akiitoa kwa Mwenyezi Mungu, shukrani ya pili akiitoa kwa Apostle Mtalemo Bushiri ambaye alimfanyia maombi kuweza kufanya vyema zaidi, na shukrani ya tatu na ya kipekee akiitoa kwa msemaji Ali Kamwe, bila kusahau shukrani ya nne na ya mwisho akiitoa kwa wachezaji pamoja na mashabiki kwa vile ambavyo wameendelea kumuunga mkono na kumsapoti katika kila hatua kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi. Kiwango cha Prince Dube hii leo umekiona vipi? Unatazama pia mwendelezo huu utakuwaje katika michezo inayofuata endapo Prince Dube ataendelea kupewa nafasi na kuaminiwa ndani ya kikosi cha Young Africans? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, ni muhimu kabisa na sisi tunayatazama. Acha komenti yako hapa kuhusiana na kiwango cha Dube, nasi tutatazama maoni yako na kuyasoma, bila kusahau pia kukujibu kile ambacho umekiandika hapa kati unatazama na kuweza kukizungumzia kiwango cha Prince Dube katika mchezo wa leo. Kumbuka hii ni JAhctive TV, endelea kuwa karibu nasi na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.